Lengo kuu la kuokoa wenzetu mbalimbali ambao wamepatwa na majanga pale chini inafanikiwa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, pana vyombo vya ulinzi na usalama kukiwepo Jeshi la Wananchi, polisi, zimamoto na uokoaji, Red Cross, lakini pia wako wadau binafsi ambao wamejitolea sana kuja na kazi ile kama ulivyoiona inaendelea. Hivi sasa kazi inaendelea ya uokoaji. Tumeshirikisha taasisi mbalimbali za binafsi pamoja na za serikali ili kazi ile iweze kukamilika mapema. Lakini kama ulivyojionea pale kwenye site, kazi inaendelea vizuri sana. Kwa hiyo karibu sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, na tunakushukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kufika hapa na kujionea mwenyewe. Karibu sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu ndugu yangu Lukuvi, waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, naibu spika, katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, ndugu viongozi na waandishi wa habari, nikushukuru sana Mheshimiwa Lukuvi na timu yako kwanza kwa taarifa mlionipa, lakini pia namshukuru sana mkuu wa mkoa kwa taarifa aliyonipa kuhusu kinachoendelea hapa. Kwa namna ya pekee sana nitumie nafasi hii kwanza kutoa pole sana kwa wale waliopoteza maisha, kwa familia zao, kwa sababu maisha ya Watanzania yana thamani kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba Mungu azilaze mahala pema peponi roho za wale waliofariki. Lakini kipekee sana nitoe pole kwa wale ambao wamejeruhiwa na kuumia, walioko hospitali na waliotoka tayari hospitali. Tunawaombea wapate nafuu haraka. Na nitumie nafasi hii pia kuzishukuru taasisi zote ambazo zinashiriki katika uokoaji, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, taasisi binafsi na raia ambao wanashiriki katika zoezi hili la uokoaji. Na kwa namna kubwa sana zoezi la uokoaji katika eneo hili limeonyesha moyo wa Watanzania. Watanzania wa kawaida walianza zoezi la uokoaji mara tukio lilipotokea. Huo ndio Utanzania, kwamba Mtanzania mwenzako akipata shida unaacha kila kitu mara moja unaanza kushughulikia tatizo la mwenzako. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi wa kawaida ambao walianza hatua za uokoaji mara tatizo hili lilipotokea. Lakini kipekee na vipongeza serikali na vyombo vyake, mkuu wa mkoa na timu yake, waziri na timu zako, wote mpo katika eneo hili. Hivi ndivyo ambavyo tunatarajia serikali za CCM kufanya kazi zake. Kwenye matatizo ya watu ndipo serikali inapotakiwa kuwepo. Nawashukuru kwa kufanya hivyo na nawaomba muendelee kuwa hivyo hivyo. Baada ya hapo, naomba kasi ya uokoaji iendelee, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaungeni mkono, na eneo lolote mnalofikiri kwamba linahitaji intervention ya Chama cha Mapinduzi tuko tayari kushirikiana na ninyi. Nawashukuruni sana.
Asante sana. Mungu
Oh, nimesahau kuwashukuru waandishi. Tunawashukuru kwa
Na wataangalia, tutaona sisi nini tushauri namna ya kuweza labda kutengeneza ili waweze kuokolewa kiurahisi zaidi.
Ndio maana nimemwambia Mheshimiwa Waziri, muje nyinyi mliopo badala ya kugharamia kuleta watu wa Mererani kwanza. Nyinyi mtaona mazingira yaliyopo yanatosha kuimarisha nguvu namna gani.
Sawa sawa.
Kwa sababu mkuu wa mkoa hapa amesimamia vizuri.
Ndio.
Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko pale na kuna wengine wadau wako pale wanaendelea. Sasa nyinyi tunajua mazingira haya hatarishi na yaweza sana. Kwa hiyo naomba tu ukaribishwe pale ili ukashirikiane na wale wataalamu. Pogolo, DC, naomba uwachukue hawa wa sekta ya madini.
Sawa mheshimiwa.
Huyu ni rais wa wachimbaji wadogo wadogo Tanzania. Mazingira haya anayajua jua.
Sawa.
Sasa mpeleke pale akajifunze na wanavyofanya. Yale mazingira ya kule pengine hayana nondo, hayana misumari. Sasa aone kama ana mchango gani wa kutoa, ili mradi kila mmoja mwenye mchango tunamhitaji hapa.
Sawa.
Hebu wasindikize waone. Kwa sasa ngoja niseme, kwa sasa timu Utaratibu wa ripoti. Kwa sasa timu zetu zinaandaa taarifa kamilifu tangu janga hili lilipotokea hadi tulipofika, hatua iliyofikiwa na takwimu. Kwa hiyo kuweni wavumilivu kidogo. Leo hii mtaambiwa kila kitu. Kwa sasa taarifa ya timu yetu inaandaa taarifa. Hatutaki kusema mambo madogo madogo, hapana. Wala msiniulize swali. Haya, subirini hiyo taarifa.
Tunataka kujua tu labda kwanza changamoto kubwa ya uokoaji ni nini?
Hakuna changamoto, nimesema mtapewa taarifa baadaye. Haya, basi sisemi tena. Tunataka tuandae taarifa ikamilike, tuwapeni taarifa ya uhakika. Sawa? Sawa. Mmesema mengi na sisi tuacheni tuandike vizuri, tutasema.